Yangu ni ya ghorofa. Askofu akija kuna mahali penye analala. Nyumba yangu ni ya ghorofa. Sasa nikawekwa kwa room moja. Mke wangu alikuwa analeta chakula, anawacha pale kwa mlango, namwambia tafadhali aende, maana sasa sitaki ambukizwe ugonjwa wa corona. Usiku wa siku ya 10, siku ya 10 niko peke yangu na niko mgonjwa kabisa. Nimeandika SMS kwa marafiki waniombee. Nimeomba, nimeandikia marafiki wa Amerika, wapi, kila mahali nimeandika, please pray for me. Bana, kila usiku nilikuwa na kila uchao nilikuwa nakaribia kaburi, yani mpaka shetani alikuwa ameanza kuninogosea, something like that. Alikuwa ananiweka mambo, you are going to die. Kifo ikanikaribia sana, kifo ilinikaribia. Giza ya kawaida ikaondoka, giza ya kifo sasa. Kuna giza mbili, the natural darkness, hii ni giza ya kawaida. Kuna giza ingine ya kifo. Wale watu wenye walikufa na wakarudi wanaweza kukwambia kuna giza ingine ile sasa ya kifo. Nikaanza kuona hiyo giza imeingia kwa roho. Siku ya sita kabisa nikasikia nimeshikilia tu imani kidogo, lakini kabisa nikaona niko karibu na kaburi kuliko kuishi. Sasa natazama msichana wangu hajaolewa, sijaona hata binti yangu akipata bwana. Mtoto wangu naye Kariuki ndio wakati huo nafikiri alikuwa sijui ndio alikuwa high school. Sasa nasema, what is this? Nini hii? Mimi ni muombaji kabisa. Baba Askofu anaweza kuambia mimi huomba masaa 5 kila siku, na mimi ni mwalimu. Sijapiga masaa 5. Sasa kuomba, nimeomba, ninatafuta kasia, natafuta uchafu, nimetubu ya kila aina, but each and every day I was going nearer to my death, nearer. Halafu usiku wa siku ya nane Mungu akanipeleka katika ulimwengu wa roho, nikaona kundi ya watu adui zangu, na wengine ni wenye mimi niliwafanya kuwa pastors. Mimi mwenyewe nikamweka kwa madhabahu, nikamwambia from today wewe ni mchungaji, na nikampatia watu, nikamwambia basi enda na kanisa lako. Na baba askofu anaweza kuambia namjengea mpaka kanisa na mambo kama hayo. Not here to say all those things, but he can attest what I'm saying. Wameshikana kwa sababu wamesikia mimi ni mgonjwa na niko kizimbani, nikasikia wakiomba katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba nisitoke nikufie huko kabisa. Na I swear before God, wanaomba wamejifunga, si kuomba tu, wanaomba nikufie huko, wananiombea nife. Na nakwambia wengine, mimi ndio nimemuinua mpaka namfanya kuwa mchungaji, namjengea kanisa, nampatia watu and things like that. Nikapelekwa penye wako katika ulimwengu wa kiroho, nikawaona na nikasikia jinsi wanavyoomba. Mimi nimetubu kila dhambi, kila dini, sijui. Mtu akipata shida anatubu mpaka ya nyanya ya babu kabisa. I'm telling you, kama kuna vitu pengine zinanifuata na tena nauliza Mungu, will I be the first person in our family? Mimi nitakuwa wa kwanza katika familia yetu. Kwanza mimi ndio mchungaji, hawa wengine hakuna mchungaji. Mimi kwanza ndio nilimsaidia huyu baba maisha yake. Yaani naanza mpaka kuonyesha Mungu CV, naonyesha Mungu CV yangu, angalia vile nimefanya hii vitu kama hizo. Siku ya 10 saa 6 ya usiku nikasikia kikohozi, nikakohoa. Na hii ugonjwa haikutaka nuru, ilitaka mtu tu akae kwa giza. Mtu anakaa tu kwa giza, hautaki kitu ingine, niko kwa giza tororo, eh? Oh, totoro. Niko kwa giza totoro. Sasa nikasikia nimetoa kitu kizito kizito na kina chumvi. Na nikasema I have to put on the light. Nikahakikisha kuangalia, nimetapika maini, eh? Siki kitu nzito. Shetani alinichekelea.
Kwa hiyo chumba shetani alicheka kabisa, nilisikia we call sarcastically, in a very sarcastic way. Umeshawahi kukutana na mtu mwenye anakudharau sana, ile kicheko ya madharau ile ya kukuonyesha? Am I communicating? Umeshawahi kudhihakiwa, eh? Kudharauliwa, mtu anakuchekelea kicheko ingine imejaa madharau yenye mpaka nguo zinaweza funguka zianguke. Hivyo ndivyo nilichekelewa na shetani na mapepo wamejaa kwa roho. Tulikwambia utakufa. Sasa si umeamini? Nusu maini si ndiko kwa mkono wako kabisa. Na mimi nikasikia sasa nitakufa. Hapo Roho Mtakatifu akaniambia kuna ombi yenye haujaomba. Nikasema from day one, tangia nilienda nikaambiwa niko na corona, ni maombi gani sijaomba? Nikaambia Roho Mtakatifu, si basi unikumbushe ni gani? Akaniambia hujakumbusha Mungu wa madhabahu sacrifices. Oho, hujakumbusha Mungu wa madhabahu dhabihu zenye umeshawahi kumletea dhabihu. Roho Mtakatifu hakuniwachia hapo, akaniambia omba maombi kama ya Hezekia. Mungu akanipeleka katika kitabu cha Second Chronicles chapter 30, chapter 31, chapter 32. Mahali Biblia inasema kila asubuhi Hezekia alikuwa anapeleka dhabihu mapema sana. Mbuzi wanateketezwa, harufu nzuri inatoka kwa madhabahu inaenda katika madhabahu ya mbinguni. Katika kitabu cha Wahibrania sura yake ya 8 inasema, naye Mungu akamwambia Musa, ujenge madhabahu kama ile nimekuonyesha, tunaita replica. Hivyo ni kusema tuna madhabahu ingine ya mbinguni. Amina, Bwana asifiwe. Amina. Tena saa 6 tena Hezekia angeenda kwa Mungu, anapeleka mbuzi na ng'ombe, tena zinatolewa nini? Zinatolewa sadaka, tuna sacrifice, dhabihu, zinatolewa dhabihu. Tena jioni kabla saa 12 haijafika, amina, Hezekia anaonekana asubuhi, anaonekana saa 6 na anaonekana jioni. Amina, haleluya. Biblia inasema pasta wake anaitwa Isaya akatumwa kwa Hezekia, akamwambia nafasi ulio nayo ni ya kujipanga, to organize yourself, ili ndio uite vijana wako na watoto wako, uambie shamba ya Bungoma, ya ni Bungoma ni nini? Sodoma, si ndio? Inaitwa nini hapa imagine? Sarasara, umwambie ploti yako na shamba ya Sarasara, alafu useme ile ingine ya Moshi, uambie utagawia nafasi yenye uko ni ya kuambia watoto wako kuna kashamba niko naye mahali fulani, kengine niko naye mahali fulani, na ng'ombe ile inatoa maziwa ndani ndio atawajiwa. Ati hivyo ndivyo Pastor Isaya alimwambia Hezekia, akamwambia jipange kwa sababu kukufa utakufa. Naye Hezekiel akatazama madhabahu. Amina, Bwana asifiwe. Akasema, Mungu ninakuomba, amina, sijakataa na ujumbe, na mimi sina shida na pasta wangu, ninaamini wewe ndio umempatia hiyo ujumbe ya kufa, lakini Mungu ninakuomba kwa sababu kule juu mbinguni kuna records. Amina. Pigiza jirani umwambie mbinguni kuna records. Don't cheat yourself. Usijichanganye, mbinguni kuna records. Akasema Mungu nakuomba kwa sababu mpaka karani uko naye, na karani wako anaitwa Gabriel. Eti umwambie achomoe faili, aende kwa faili, maana ni mingi, asitoe faili ya Mugekeji na asitoe ya Michael, atoe Hezekiah's faili, achomoe faili ya Hezekiah. Alafu Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu unaishi milele, utulie tu akusomee ni nini yako imeandikwa kwa zile faili. Amina, Bwana asifiwe. Naye malaika Anaitwa Gabriel akaja na faili ya Hezekiah akaiweka hapo mbele, akasema, Mungu uishie, the Holy One of Israel, the one who lives forever and ever. Please listen as I take you through the file of Hezekiah. Nikupitishie tu katika faili ya Hezekiah. Akasema Hezekiah, amina, Bwana asifiwe, amejiunganisha na madhabahu kule duniani. Na nataka nikwambie Mungu, kwa sababu ako na mambo mengi mazuri, wacha tu nikwambie ya leo. Wewe Mungu ulisikia ile harufu ilikuja mzuri sana ya manukato, ukafurahi ukiwa hapa juu mbinguni. Unakumbuka hiyo harufu inaitwa aroma, that good fragrant, ile ilikufurahisha sana, hiyo ilitoka kwa Hezekiah. Na saa 6 ulisikia harufu ingine, hata hiyo ilikuwa ni ya Hezekiah. Hata jioni saa hii kule chini, wakati jua ilikuwa inaenda, ni Hezekiah tena amelete, na hakuna mwingine alikuwa amelete. Hivyo Mungu ukifanya Hezekiah akufe, na wewe usikuje kuuliza ile harufu nzuri inatoka duniani ilienda wapi. Wakati Mungu alisikia ati ya kwamba mwenye analetaga harufu mzuri atakufa, akasema we Isaia, Isaia rudi, enda umwambie hatakufa, kwa sababu anapelekaga kwa madhabahu, kwa sababu yeye madhabahu inanitolea ufudo mzuri. Amina wapendwa, somebody shout hallelujah. Amina, Bwana asifiwe. Na mimi wakati Roho Mtakatifu aliponifundisha hivyo, Roho akanikumbusha, nilienda nikachukua gari mpya. Baba Yesu Askofu yuko hapa, KAZ, nilikuwa nimenunua kutoka Japan, nilikuwa tu nimeendesha miezi 6 wakati wetu wa kujenga kanisa. Nikaambia mke wangu na watoto, tutaenda kupeleka hii gari kwa madhabahu. Tulienda asubuhi na gari mpya, wazee wa kanisa wakapokea kifunguo, tukarudi nyumbani na watoto wangu wawili tukiwa miguu tupu, na nilikaa miaka 2 kama sijapata gari. Nikamwambia Mungu, nisikilize, wakati msingi wa kanisa ulipokuwa unajengwa, hii yenye watu wanakuja wanakusifu wanakuabudu, mimi mtumishi wako Mugekenyi, gari yake yote iliishia hapo. Nikasikia katika ulimwengu wa roho Jehova akiweka tinga. Amina wapendwa, kabla Mungu hajaongea tena, nikaenda kwake tena nikamwambia Mungu, nakumbuka nikiwa Eldoret, mahali penye uliniita nikawacha kazi ya serikali ndio niingie into the full time ministry. Ukumbuke plot pamoja na ile nyumba nilikuwa nimejenga, zote niliuza, nikaweka bahasha 700,000 ya Kenya nikalete katika madhabahu yako Jehova. Huyo mtu utakubali akufe? Mungu akasema nimeamua, Bishop Mugekenyi hatakufa. Ilikuwa saa 10:30 ya asubuhi, akaniambia nipigie Mbugua simu nimwambie anipeleke katika kale kanaitwaje kale ka small airport ka kwetu, hii uwanja ndege mdogo mdogo huu, Wilson Airport. Sasa akaniambia upelekwe Wilson Airport kwa sababu huko ndio watu walikuwa wanapimiwa corona. Saa 12 nilikuwa nimewekwa kwa gari, kwa sababu Mungu amesema mtu anayejenga madhabahu hatakufa. Amina, Bwana asifiwe. Nikapelekwa Wilson Airport